Sehemu ya 5. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adamu. Baada ya kujiandaa, nikakutana na ujumbe mfupi wa maandishi uliokuwa ukisema, Abainder, amka wewe, acha upono, amka tuwe chuo. Alikuwa ni Asia. Ilikuwa ni siku moja tu tangu tuanze kuchati. Tayari alishaanza kuniita majina mbalimbali ambayo yalikuwa yakiashiria ama yalikuwa ni majina maarufu kuitana watu ambao walikuwa tayari kwenye uhusiano. Niliona pengine ilikuwa ni uzungu, hivyo sikuhitajika sana kuyawekea maanani kauli zake. Mai, acha upono, amka wewe wangu. Alikuwa ni miongoni mwa majina ambayo aliniita kupitia ujumbe mfupi wa maandishi zisizopungua 3 alizonitumia asubuhi ya siku hiyo. Hakika moyo wangu uligubikwa na amani kwa meseji hizo. Zilinifanya nijiandae haraka kwa kuvaa viatu, kwa kuwa tayari nilishaoga na nilishapata zangu kifungua kinywa, hivyo ilinifanya nijiandae haraka na kuanza safari ya kuelekea chuoni. Siku hiyo hatukuwa na kipindi asubuhi, hivyo nilifika majira ya saa 2 hivi. Na nilipofika nikatulia zangu vimbwetani kama kawaida. Nikiwa hapo nikahisi kuchomwa na chuchu zilizochongoma kama mchongoma hivi. Kuna mtu nyuma yangu aliyekuja kwa nyuma kisha akaniziba macho. Kisha akaniambia, otea nani? Nani amekushika? Nani amekuziba macho? Ilikuwa ni sauti ya mtu huyo aliyenishika, na baada ya kuongea tu moja kwa moja nilijua ni Asia. Nikaguna, huyu Asia bana. Baada ya kumwambia vile akaniambia, du, umenijua? Nitakupata tu siku nyingine. Aliongea Asia huku akiwa ananiachia macho yangu. Nikamwambia, labda uniletee mtu mwingine, lakini kama wewe wimbo anakufahamu tu, hata uje vipi. Baada ya kumwambia vile Asia akacheka, kisha akaniambia, Abainder, leo nina ombi, usikatae lakini. Aliongea huku akijaribu kulegeza sauti ili kuleta shinikizo kwenye kauli yake. Huku nikiwa na tafakari ni kitu gani hasa anachotaka kuniambia ama kuniomba, nikamruhusu tu aniombe na kukubaliana na sharti lake la kutokukataa. Akaniambia, leo nataka tukapate wote lunch. Aliongea maneno hayo huku akijaribu kuweka umakini zaidi kwenye uso wangu. Kwa kuwa nilishamwambia sitokataa, ikabidi nikubali tu, huku ikimsikiliza atakachosema. Wow, shukrani, asante sana. Poa. Kwa hiyo wewe unamaliza vipindi saa ngapi leo? Nikamwambia kwenye saa 8 hivi nafikiri nitakuwa nimeshamaliza. Akaniambia basi nitakupigia simu kwenye mida hiyo. Aliongea Asia huku akitimka eneo hilo. Hakukaa sana. Baada ya kumaliza vipindi vya siku hiyo nilichomoka darasani, na nilipotoka tu Asia akanipigia simu na kuniambia nielekee kwenye parking ya magari. Hapo ndipo alipo yeye. Nilitoka na kiasi kama cha dakika 5 tayari nilikuwa nimekwisha fika eneo hilo, na nilimkuta akiwa amesimama katika moja ya magari kwenye eneo hilo. Nilipofika nilisimama tu na kuanza kumtazama. Akanishtua na kuniambia, we unashangaa nini? Njoo huku. Aliongea Asia baada ya kuniona nimesimama nikiwa sisogei, siendi wala sitikisiki. Nikamsogelea karibu na akanifungulia mlango wa gari aliyekuwa amesimama karibu yake. Baada ya kunifungulia mlango, yeye pia aliingia.
Kwa kweli sikujua hata ni aina ya gari gani ambayo nimepanda kwa wakati huo. Kila kilichokuwa kinaendelea hapo kilinifanya tu nipigwe na butwa, hata nisijue nini maana yake. Moyoni nikawa nawaza vitu vingi ambavyo nilikosa majibu, na mwisho nikaamua tu kupotezea. Kwa kuwa katika mlango wa chuo kulikuwa hakuna hata mtu wa kukagua, mlinzi hakuwepo kwa siku hiyo, hivyo tukapita haraka na njia nzima. Wakati tunaelekea kwenda sehemu ambayo Asia alikuwa amepanga kwamba tupate lunch, hakuna ambaye alimuongelesha mwenzake. Kidume ilibidi nivunje ukimya baada ya kuona hali hiyo inaendelea kwa takriban dakika 20 hivi. Nikamuuliza Asia, kwa tunaenda kula wapi? Nilimuuliza huku nikiwa najaribu kutabasamu. Akaniambia, we subiri tu utapaona, kwani hofu yako nini? Asia alisema huku akiwa makini kwenye usukani. Yeye ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari hiyo. Sikujua ikiwa ni ya kwake ama ameazima. Mambo mengine unayaacha yapite, hautakiwi kujaji sana. Nikamwambia hamna, nilikuwa nakuuliza tu. Nilimjibu huku nikiwa najaribu kumtoa mashaka, na safari iliendelea na ikakoma kwenye moja ya mgahawa mkubwa maeneo ya Mwenge. Tulishuka na moja kwa moja tukaelekea kwenye mlango. Tulipoingia ndani tukaelekea kwenye moja ya meza iliyokuwepo ambayo haikuwa imekaliwa na mtu yoyote. Dakika mbili baadaye akaja mhudumu na kuja kutuuliza chakula ambacho tulikuwa tukikitaka. Tuliagiza na ikuchukua muda tukawa tumeletewa. Tulikula na baada ya kula tulipiga stori nyingi huku nikijaribu kumchekesha. Kuna muda hadi akawa anatoa machozi. Ah, Abainder, yani siamini kama ni wewe ambaye upo fani hivi. Unaonekana mtu mkimya. Akaniambia. Nikamwambia hamna, kawaida, huwa naongea na mara nyingi huwa naongea na watu ambao nimewazoea. So kama sijakuzoea utaniona kweli mkimya. Ila uache utoto. Maana una utoto mwingi wewe. Unaongea kauli za ajabu ajabu. Kwani unaishi na nani hivi nyumbani kwenu? Ah, mimi naishi na mama, baba alishafariki. Hauna ndugu, hauna dada, hauna kaka? Yeah, sina mtu yoyote. Yaani mimi tu nilizaliwa peke yangu kwenye familia yetu. Kwa hiyo nimebakiwa na mama. Nilimjibu. Akaniambia, basi itakuwa nadeka sana. Aliongea Asia huku akitabasamu na kunifanya nicheke kicheko ambacho sikuwa nimetumia sana nguvu kukitoa. Ya, nadeka kweli, kwa nini nisideke? Si ndio wakati wangu bwana. Tungekuwa mitoto kibao, ningemdekea, ningedeka saa ngapi? Si ningekuwa mtoto pengine mtoto wa kwanza, nisingedeka. Kwa hiyo hata nideke. Akacheka Asia. Nikamuuliza, wewe kwenu unakaa na nani? Mimi kwetu ndo mtoto pekee wa kike. Nipo na kaka yangu ambaye anasoma huko China. Kwa hiyo kwa muda huu mtoto ni peke yangu tu. Nadeka. Aliongea huko akicheka. Ah, basi poa. Kwa hiyo tunadeka wote. Wewe unadeka na mimi nadeka. Kwa hiyo hapo ngoma draw. Aliongea hivyo kisha mada ikahama ghafla. Akaniuliza, hivi wifi yangu hajambo lakini? Aliniuliza Asia na kunifanya nitabasamu kimoyomoyo, kwa kuwa sikulitoa tabasamu hilo kwenye uso wangu. Nilikaa kimya tu. Akaniambia tena, inaelekea jambo hadi unafikiria, unaonekana unamfikiria hapo. Aliongea Asia tena baada ya kuniona kuwa nimekaa kimya kutokana na swali lake. Nikamjibu, Amna, mimi sijabahatika bwana. Huyo wifi yako sijampata mpaka muda huu, labda wewe uniambie tu, vipi mzee mzima jambo? Nilimjibu na kuchomekea swali kama alilochomekea kwangu. Asia akanyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akanambia, huwa naumia sana ninapokuwa nakumbushwa mambo kama hayo. Niliwahi kuwa na mtu lakini alipotea tu ghafla na baadaye tukakuta kuwa amefariki. Kwa hiyo huwa naumia sana kwa sababu nilikuwa nampenda. Kwa hiyo sipendi sana kuzungumzia maisha yangu ya nyuma kuhusu mahusiano kwa sababu huwa yananiumiza. Aliongea Asia na wakati huu uso wake ulionekana kuwa umejawa na huzuni. Sikujua ni nini hasa ambacho kilimfanya huyu ambaye alikuwa akimpenda kupotea na hatimaye kupoteza maisha. Kwa kuwa sikutaka kuharibu hali ya hewa, sikutaka kuharibu furaha ambayo ilikuwepo kati yetu siku hiyo, sikutaka sana kuiendeleza hiyo mada. Ilibidi nifunge mjadala na kumwambia lakini utapata tu mtu mwingine ambaye atakuwa kama yeye pengine ama atamzidi yeye. Dunia ina watu wengi, na ukijiona upo bora ama ukimwona mtu fulani bora, basi ujue kuna mtu bora zaidi yake. Asia akanitazama baada ya kumwambia vile, kisha akatabasamu asiongee neno lolote. Baada ya mazungumzo kuendelea kwa kipindi kirefu kidogo, tulitoka nje ya mgahawa huo, kisha Asia wakati tunatembea akaniambia, Abainder, nafikiri tutaonana kesho, nataka nielekee mahali hapa, kwa hiyo nafikiri kesho tutakutana chuoni. Akaniambia vile na akaingia kwenye kipochi chake, akaingiza mkono kwenye kipochi chake na kutoa noti za shilingi 10,000 mbili, kwa maana shilingi 20,000, na kuniambia kuwa ningefanya nauli. Sikupenda kuichukua pesa hiyo, lakini ilibidi niichukue baada ya kusisitiza sana. Chukua bwana Abainder, mimi si nimekuleta huku na mimi si nimekwambia nakuja kukupa lunch. Sasa unaogopa nini? Chukua, mimi ndio nimekupa. Hii nimekwambia bwana Abainder, njoo upate lunch. Ukipata lunch sasa unarudi vipi? Kama ukuwa na pesa unajuaje? Sasa hii nimekupa. Tutaka muonayo nauli, lakini nimechukua tu moyo wangu uridhike. Aliniambia vile na sikuwa na haja ya kukataa. Sio kweli kwamba kukataa kwangu kuichukua ile pesa kulitokana na kwamba nilikuwa na pesa nyingine, hapana, bali ilikuwa ni kwa sababu sikuwa nahitaji sana vya kupewa. Hivyo ndio maana nilikataa pesa ile. Urafiki kati yangu na Asia ulikuwa mkubwa zaidi, na kiukweli alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambaye nilitokea kumpenda sana, na hilo lilionekana hata kwake pia. Ingawa sikujua nilikuwa na nini cha ziada hadi cha kunifanya nizimie vile. Viashiria vyote vilionyesha kuwa tulikuwa tukipendana, lakini tabu ilikuwa ni nani ambaye ataanza kumtamkia mwenzake kuwa alikuwa akimpenda. Kwa muda huo ilikuwa tayari imekatika kama miezi 7 hivi, ambapo sasa urafiki ulikuwa umepamba moto zaidi. Ilifikia kipindi mpaka mmoja wetu asipokuwepo chuoni, mwingine alikuwa hajisikii kabisa. Bali ya urafiki, Asia alinisaidia vitu vingi pale nilipokuwa nina shida, kwa sababu alishafahamu na aina gani ya maisha ambayo nilikuwa nikiishi.
Na sikuwa na haja ya kumficha kwa kuwa tulikuwa karibu sana. Nilifahamu kuwa nilikuwa nikitokea familia ya kifukara. Siku moja ilikuwa Jumamosi, nilienda chuo kufanya mitikasi yangu kwa kuwa sikuwa nimekabidhi baadhi ya assignment. Hivyo wakati natoka nikasikia sauti ya Asia ikitokea nyuma yangu ikisema, itaendelea. Usikose sehemu ya 6. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam.